Yes, tunakutana tena kwenye podcast ya Fim Online. Microphone number 1 niite Dim Swati, microphone number 2 yupo Kijukuu. Kijukuu, mambo vipi mama? Kama kaa. Yes, mic number 3 tuko na DJ Townson. Da, leo tunataka tupige naye story. By the way, tuna story nyingi sana za kupiga na DJ Townson by the way. Leo amebahatika kututembelea hapa ndani ya studio za Fim Online. DJ Townson.
Yes, sir.
Yeah, mwaka ndio hapa tumeuanza.
2026.
Kinyamwezi kabisa.
Maajabu mengi.
Au sio?
Yeah.
Ndio kwanza Januari. Mwaka uliopita ulikuwa na mambo mengi sana mwishoni mwishoni hapa, lakini yote yalipita. Yeah, na sasa hivi tumeanza chapter mpya.
Eh, ndio.
Umeona bwana?
Ndio.
Of course, issue kubwa DJ Townson. Nataka tuanzie kwenye harakati zako hizi za UDJ.
Yeah.
Yes, nadhani kwamba hizi movement change zilianza mwaka jana. Umenielewa?
Yeah.
Yes, hapo mwanzo hata tulivyotembelea kwenye peji yako kulikuwa DJ ilikuwa hakuna.
Hakuna.
Na peji zako tukikuangalia ni kweli sasa hivi upo kwenye matukio tofauti tofauti.
Ndio.
Yes, na matukio ambayo Country Boy yupo, wewe upo. Umeona bwana?
Yeah.
Na pia katika information zako za Instagram hapa kwamba umeandika kwamba official DJ wa Country Wizzy pamoja na record label ya M Music.
Yes.
Nataka tujue why you DJ mzee wangu?
Nadhani kwa ambao wananifuatilia, nimewahi kufanya interview sehemu nikazungumzia before hata sijafikia huko kwa DJ tayari, yani before hata sijafanya hiyo course ya DJ.
Yeah. Yeah.
Kuna mtu nilikutana naye ambaye wenzetu wa ngozi nyeupe.
Yeah, wazungu.
Umeelewa? Yeah.
Yeah.
Katika hizi tu ruti hizi za Makili Marathon Moshi huko wapi nini.
Yeah.
Nilipokutana naye akaangalia mimi ninachokifanya, afa akaja akanambia, "Can you DJ?" Nikamwambia hapana. Umewahi kufikiria unaweza ukawa DJ?
Yeah.
Nikamwambia sikuwahi kufikiria, lakini ni kitu ambacho nikikiona napenda.
Yeah.
Umeona? Akanishauri akanambia fanya hivyo, alafu ukiwa tayari kufanya hivyo mimi nitakusupport kwenye hicho. Kama kuna malipo yoyote au kuna expenses zozote zitahitajika kwenye course ya kufanya hivyo au kujifunza hicho, mimi nitakusupport kwenye hilo.
Yes.
Kwa hiyo nikakaa nikafikiria, nikaona kama mtu mwingine ameona hicho kitu, kwa nini mimi nisikifanye?
Yes.
Kwa hiyo nikaamua kuingia kwenye course, nikachukua course, nimefanya course pale Simba Scratch kwa Ali B, Simba Scratch Academy.
Yes. Simba? Yeah.
Nimefanya course kwa Ali B pale miezi kama mitatu.
Yes.
Of course, na baada ya hapo nilivyorudi, kwa sababu baada ya kumaliza course mimi nafanya kazi na Country.
Yeah.
Umeona, ndio mtu wangu ambaye naweza kusema pia na yeye pia amesaidia pengine mimi kukutana na huyo mtu ambaye anisupport kwenye course yangu, lakini pia kwa upande mwingine yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao wamenisupport kwenye hiyo course pia.
Yeah. Yes.
Umeona, kwa sababu unajua mambo ya masomo, manauli, manini nini hivyo, nilikaa kwake kipindi nasoma, umeona.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo amenisupport pia kwa asilimia kubwa. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa nafanya naye kazi yeye kama hyper, so naweza ku hype, naweza ku DJ, kwa nini tusifanye kazi pamoja?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yeye akanambia sasa hivi sasa tunaweza kufanya kazi kama official DJ wangu, na unaweza kuwa unafanya kazi pia ukawa unapigia wasanii ambao tuko nao kwenye lebo. Kwa hiyo professionally mimi ni DJ wa shows tuseme, I mean nafanya shows na wasanii.
Sure.
Kwa sasa nafanya hivyo, lakini
Yeah. Yani sio kwa Country Wizzy peke yake.
sio kwa Country Wizzy peke yake, lakini Country Wizzy mimi nafanya naye kazi permanently, yani kwamba siwezi kupokea kazi nyingine kama Country na kazi ambayo ananihitaji.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini pia katika, unajua ukiwa nje unaona tu DJ ni DJ tu, mtu anapiga muziki, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kipindi nasoma au mpaka sasa ndo nagundua kwamba kuna different types of DJs.
Yeah.
Umeelewa? Mimi nilibase kujua na mpigiaji show msanii, nikafundishwa hicho.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Nikafundishwa hiyo basic na namna ya kufanya, ku set up na nini mashine hivyo, aina tofauti tofauti za mashine and all that.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini sasa kumbe ndani yake ndo nakuja kujua kuna ma DJ wamebase labda kwenye aina fulani ya mziki, umeelewa?
Yeah.
Kuna ma DJ wamebase kwenye misingi mingine, umeelewa?
Yeah.
Sasa hivi mimi ninachojifunza ni Kitu ambacho nadhani Romy Jons aliwahi kuzungumza kama sio mwaka jana, mwaka juzi, kufanya kupiga hizi Afro House.
Yeah. Yeah.
Umeona? Ni kitu ambacho ni deal sana kwa sasa hivi, umeelewa?
Yeah, kabisa.
Ehe, events nyingi nimebahatika kwenda kwenye show moja Kendwa Rocks Zanzibar.
Yeah. Yeah.
Moko, I mean Country na Moni walikuwepo kwenye performance, walikuwepo kwenye lineup.
Yep.
Nikaenda kama DJ, nikakutana na ma DJ ambao pia walikuwepo kwenye lineup pale.
Yeah.
Kwa hiyo pia nikaona, nika witness mwenyewe kwamba Afro House, nahitaji kuijua Afro House, umeona, nahitaji kujua namna ya kupiga Afro House, nahitaji kubeza huko kuzijua hizo Afro House and all that, kwa sababu hapo Kendwa unaona hiyo the way energy ya crowd inakuwa na energy kipindi Afro House zinapigwa, na the way energy inashuka kidogo, sio sana, yani sio kwamba miziki mingine ikipigwa watu hawana energy, lakini energy zinapishana.
Yeah. Yeah.
Kunajua ile kuna ule mzuka hadi mwisho. Zikipigwa Afro House unaona kabisa wageni, I mean tourists, tunazungumzia wazungu nini, unaelewa, unaona energy ambayo wanakuwa nayo na kitu ambacho wanakifurahia, ambayo kwa haraka haraka nimefanya research wale ma DJs ambao walikuwepo kwenye lineup ya pale Kendwa kwenye Full Moon Party, unaona namna ambavyo bunda linaingia, yani unaona okay, kama alafu ni, yani ni event ambazo ziko strict kwamba wewe utapiga lisaa, ni lisaa kamili, likisha umechukua lile bunda umepita hivi, umeelewa sijui.
Yeah. Yeah. Imeisha. Yes.
Kwa hiyo na base sasa hivi kujua na hicho kitu pia.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Umezungumzia kwamba unafanya shows pia na artist wengine tofauti tofauti, lakini Country ni mshikaji ambaye uko naye permanent. Yani kama itakuwa kuna mchongo yeye anao, hauwezi ukapokea deal lolote nyingine nje.
Yeah. Yeah.
Country anafanya muziki wa hip hop, lakini pia unaweza ukawa unafanya shows na wasanii wengine ambao labda Bongo Flava, Singeli na vitu kama hivyo.
Yes. Hawafanyi hip hop. Yeah.
Yeah.
Ile vibe ambayo unakutana nalo sasa kwa wale wasanii mfano wa Singeli, Bongo Flava, afu unakuja unakutana Country kwenye stage, namna ambavyo yeye anakuwa ana hype na nini, watu wanapokuwa wanaitikia ile vibe la yeye ambapo unakuwa nao unafanya naye kazi na wale wengine ambao unakuwa unafanya nao kazi, inakuwa vipi tofauti wake, kizingatia anafanya muziki mgumu?
Kitu cha kwanza, kuna msanii nimewahi kufanya naye kazi before pia. Nimewahi kufanya kazi na Nenga. Nenga alikuwa ni mtu ambaye analalamika. Anasema mbona mimi nikifanya wewe na wewe tukifanya na wewe show aziwi kama ukifanya wewe na Country.
Kama unapendelea hivi.
Ehe, afu sio kweli, umeelewa?
Yeah.
Mimi naona naweka energy ile ile sawa na unavyofanya na Country.
Yeah.
Lakini yeye anaona kama yani kuna kitu kina miss. Sasa hicho kitu kinacho miss yani ni kitu ambacho hutaweza kubadilisha. Umeona? Hiyo ni bond ambayo niko nayo mimi na Country. Umeelewa? Kwa hiyo mimi hata nikija kufanya show na msanii gani, bond yetu ambayo niko nayo mimi na Country haitokuja kuwa sawa na mtu mwingine yote, kwa sababu kwanza tumekaa muda mrefu pamoja, umeelewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na kuwepo tangu maandalizi ya nyimbo zinatengenezwa, zinaandikwa, zinafanywaje. Kwa wimbo nikisema na yani tukiuperform wimbo ni wimbo ambao unaujua in and out before hujarekodiwa, umerekodiwa, umeelewa sijui. Halafu muda mwingi tuko pamoja. Kwa kuna ka chemistry fulani kanatuunganisha, haiwezi kuwa sawa na mtu mwingine yoyote.
Yeah. Eh. Kwa watu wanaona kama ile unapendelea ile.
Umeelewa? Ehe, na hata mimi binafsi honestly naweza nikasema nikifanya show na Country, umeelewa, na enjoy zaidi kuliko kufanya show na wasanii wengine. Like, sio kwamba kufanya kazi na watu wengine si enjoy au sifanyi kile kitu ambacho natakiwa kufanya.
Yeah.
No, nafanya, lakini nakuwa comfortable zaidi kufanya kazi.
Ukiwa na Country.
Yeah.
Sababu ni mtu ambaye uko naye muda wote.
Yes, of course.
Yeah. By the way pia Morashi sasa hivi kumekuwa na ma DJ wengi sana. Na mimi nataka nikuulize DJ Townsend, sifa za DJ.
Yeah.
Uweza mimi mwenyewe naweza nikafanya ile kitu. Sikuchange tu ngoma. Umeelewa? Natoa hii na eka hii. Sifa za DJ kwa sababu umeniambia kwamba ulienda kabisa kusomea.
Yes, of course.
Umeelewa by the way, na kuna sifa ambazo DJ anatakiwa awe nazo.
Yeah.
Umeelewa? Ili aweze kuqualify kuwa DJ mzuri.
Yeah. Yes, of course.
Umeelewa?
Yeah.
Mimi nataka nielewe hilo.
Ukiwa DJ kuna vitu ambavyo ni basic lazima uvijue, umeelewa?
Yeah.
Kuna na nadhani producer anaweza rahisi zaidi kuwa DJ. Producer ambaye ana compose muziki rahisi sana kuwa DJ kwa sababu anaujua sana muziki.
Producer anaweza kuwa? Yeah. Yeah.
Ukiwa DJ ni kuna vitu vichache lazima uvijue, umeelewa? Ambazo ni basic. Ni lazima ujue mzunguko wa muziki, wanaita bars.
Yes.
Yeah.
Umeelewa? Kuna bars za mwanzo, kuna bars za kati, kuna bars za chorus, kuna bars za verse.
Yes.
Lazima ujue mziki na uchanganya wapi.
Yeah.
Umeelewa? Hauwezi kuwa na mix tu mziki ovyo ovyo. Umeelewa?
Yeah.
Yanakuwa ni makelele. Lazima ujue hapa kuna break na naweza kubadilisha mziki ukaingia mziki mwingine.
Ndio.
Umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo lazima ujue, uwe unatambua hizo baadhi ya vitu. Lazima ujue tempo, umeelewa? Kwamba mziki huu na mziki huu tempo zao zinafanana.
Ndio.
Umeelewa sijui?
Yes.
Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo mwanzo hapo kwenye hiyo basic ndio lazima uvijue. Umeelewa sijui?
Yes.
Yeah.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo ni muhimu sana kwa mtu ambaye anataka awe DJ kwa time hii.
Yeah.
Yes. Of course pia hili jina, unajua Morash kila jina linakuja lina sababu zake. Why Townson? Tutoe DJ Townson.
Yeah.
Yaani nataka nione Townson.
Yeah.
Ilikuwaje yani?
Townson maana yake ni mtoto wa mjini.
Yaani janja janja.
Ah, sio janja janja.
Sasa ndio hivyo.
Hapana, mtoto ni wa mjini tu.
Yaani mtoto wa mjini mambo mengi.
Ah, kwani ukiwa mtoto wa kijijini inakuwaje?
Ah.
Sio mjanja?
Unaweza ukawa mjini afu ukawa mshamba vile vile.
Eh, unaweza kuwa mjini afu ukawa mshamba.
Yeah.
Ah.
Eh. Kwani vijijini hamna wajanja?
Wapo kibao tu.
Asa ina wewe bwana Morash bwana.
Ah, kwa maana yako wewe sasa, kwa maana yako wewe kwamba vijijini ni washamba, mjini ndio wajanja.
Ah ah, usinigombanishe na wanangu sasa hivi.
Hapana, hata mjini kuna washamba.
Usinigombanishe na wanangu bwana, umeona?
Hata mjini kuna washamba na nawajua.
By the way, kuna kwa ukiachana na DJ pia ni mara ya kwanza kujua kama unaimba baada ya project ile ya Somebody na Duzo.
Yeah.
Nikajua kumbe anaimba bwana.
Kama
Ni sasa hivi tu au since day one?
Ah, wewe utakuwa umechelewa sana.
Mimi ndo maana nikasema mara ya kwanza kukuona ni kwenye Somebody ya Duzo, na nikasema kumbe anaimba bwana.
sio kuimba, yani unaweza kusema ni mtu fulani mnyamwezi, unajua.
Wewe umechelewa sana. Sasa mimi ngoja nikwambie kitu kimoja.
Tupashe.
Umeona ukikutana na mtu akakwambia Kachi anajua vitu vingi sana, akudanganye huyo mtu. Mimi najua vitu vingi sana na nashukuru Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Mimi nafanya vitu kama sio chini ya 6. Umeelewa? Professionally nimesomea uandishi wa habari.
Yes, sure.
Sawa. Nimesomea graphic designing, nimesomea TV and video production. Umeelewa? Naweza kuedit video, naweza kushoot. Sawa. Nimesoma DJ hapa juzi, umeelewa? Ni event organizer, nimewahi kusimamia events zinaitwa Life on the Road Moshi, events kama 7, umeelewa?
Yeah. Yes.
Na create event na kuicoordinate yani, umeelewa? Na organize kila kitu. Na nafanya hivyo pia, umeshaona? Naimba. Umeelewa? Hivyo vitu vyote mimi nafanya.
Full package yani.
Umeshanielewa? Na kuimba, nikupe tu haraka haraka, ukimsikia Conboi, ukimsikia Frederick Muller, umeelewa sijui, ukimsikia Rota, umeelewa, ukimsikia Sigwa, au ni watu ambao tulikuwa tumeanza wote hivi.
Ni generation ambayo ipo imeanza start beginning, yani nyinyi kama nyinyi.
Ehe. Yes, tulianza yani hivyo, yani wao tumeanza mziki pamoja. Umeelewa sijui. Kwa hiyo mimi nafanya mziki almost sasa hivi ni kama miaka 10 na.
Miaka 10.
Yeah, na still naendelea kufanya mziki. Na EP inakuja.
We.
Haiko ile package. Umezungumzia pia na nani? Masuala ya kuandaa ma events, matamasha na vitu kama hivyo. Nakumbuka mwaka jana kitu kama hicho. Shai kupiga na story na Srevo pia sehemu fulani.
Yeah.
Lakini pia mara kadhaa amekuwa akizungumza kwamba watu wengi hapa Morogoro hawajui kuandaa matamasha. Na yeye amekuwa ni moja ya mtu ambaye anakwambia nikiandaa mimi tamasha kitu kinalipuka.
Kitu kinakuwa vizuri.
Yaani hawajui kuandaa matamasha.
Yeah. Yeah.
Hii wewe pia umeniambia ni moja ya mtu ambaye unaandaa matamasha. Ukiangalia matamasha ambayo pia anaandaa na yeye pia ambapo anakuwa proud kwamba yeye mimi najua kuandaa. It's true.
Sasa kwanza tuanze kwenye tamasha ambalo ameandaa yeye kama yeye, umeelewa?
Yes. Srevo hapo.
Ehe, tuangalie matamasha ambayo yeye ameandaa ni yapi?
Yeah.
Unaelewa sijui. Unajua kuandaa tamasha ni tofauti. Mimi ni organizer, lakini tamasha langu kama langu nimewahi kuandaa ilikuwa ni moja. Umeelewa? Kwa hapa Morogoro niseme nimeandaa tamasha moja, lakini pia nimeorganize event moja.
Yeah.
Nimeandaa tamasha linaitwa Kihonda Night.
Lilifanyika La Viva Lounge, umeelewa? Ni moja ya tamasha ambalo hata yeye mwenyewe binafsi alikuja akasema sisi tunaweza kufanya hichi kitu. Alijiongeza na yeye. Sikuelewa anamaanisha nini kusema sisi, lakini nilikuwa nimefanya mimi. Umeelewa? Alikuwepo na akakiri kwamba wana inawezekana kufanya hivi vitu. Umeelewa sijui? Sio kwamba I don't appreciate yeye anavyovifanya. Najua yeye amefanya events kadhaa, ameandaa, umeelewa? Ameandaa albamu yake ilikuwa Stapaki, umeona, lakini pia akaandaa
Ile ilikuwa. Yeah. Ndio. Kulikuwa na matamasha mengine hivi ni Morogoro, ilikuwa ni Morogoro nini?
Moro Festival, umeelewa, ambayo haikufanya vizuri, umeelewa, ikamletea shida kidogo, umeelewa.
Moro Festival. Yeah. Ah. Haikufanya vizuri kweli kati.
Ishapita, lakini mambo hayashapita.
Ah.
Haikufanya vizuri na ikataka kumletea shida kidogo.
Yeah. Ndio.
Sasa hivyo vitu vinatokea, yani ukiwa mtu wa event, yani hivyo ni vitu vya kawaida. Kwa sababu sio kila event ita blow up. Umeelewa sijui? Hao watu, kuna watu wanaandaa ma event makubwa tu wanaweka mahela kibao, umeelewa, lakini kuna siku inabuma.
Yeah.
Kuna events kubwa kubwa tu ambazo ni maarufu tu, lakini kuna sehemu wanaenda event inakataa. Hicho ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo sasa hatuwezi kuficha, umeelewa?
Yeah.
Yaani ni vitu vipo. Hata baadaye ikija ku blow up ikawa noma kabisa, hiyo Moro Festival ikawa ndo kubwa kabisa, umeelewa, inafanyika Jamhuri pale na nini, umeelewa, ikafikia malengo ambayo yeye anayawaza, tutasema kwamba da, kweli tulifanyaga hivi ikakwama, na ni moja ya njia ya kutengeneza kufikia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hatuwezi kukwepa ukweli, haikuwa vizuri, umeelewa.
Yeah. Yes.
Akaja juzi
Ile ni ngoma.
amefanya event, alikuwa anazindua nyimbo, si ndio?
Ni nyimbo. Tatu kichwa ile.
Alikuwa anazindua nyimbo, amefanya vizuri, watu walikuwa wengi, japo kulikuwa na uongo uongo kidogo kwenye maandalizi na matangazo.
Yeah. Yaani recent.
Sawa, hatukatai.
Anataka tu hebu tuweke clear DJ Tansan. Yaani kwamba wakati Srevo anaandaa hii issue yake ya kurudi nyimbo yake Tatu Kichwa.
Ndio.
Umeelewa, umesema kwamba alifanikiwa. Lakini pia wakasema kwamba kuna vitu fulani janja uongo uongo hivi ambao alikuwa Srevo hebu tuambie time hii hapa kwenye podcast ya Fim Online.
Event wewe kama una kumbukumbu vizuri, event ilikuwa na entrance ya shilingi ngapi?
Yes.
Laki zilikuwepo sana.
Laki laki.
Laki.
Zilikuwepo.
Sawa, wewe ukiniletea mtu ambaye aliingia pale kwa laki, kulikuwa kuna kiingilio cha zaidi ya laki, ndio? Tutafute wa laki.
Yes.
Akipatikana mtu ambaye alilipa pale kiingilio laki na ana tiketi ya laki, aliingia pale, atuthibitishie kwamba mimi nililipa laki, nilimlipa mtu fulani, nikapewa tiketi na mtu fulani, umeelewa sijui.
Yeah.
Aje na huo uthibitisho kwamba alilipa laki pale.
Kwa in
Mimi namrudishia mara mbili.
short wewe una mashaka.
Sio na mashaka,
Yaani ana uhakika, sio mashaka, ana uhakika.
Yeah.
nilikuwepo kwenye event. Umeelewa?
Unajua nafikia kitu kimoja hapa, unajua Morash. Uhakika sawa upo. Yaani kwamba ile kwamba mtu anatoa kiasi chake ana pay.
Ana uhakika kwamba hakuna ambaye alipay na akapata ticket ya kuingia sehemu kama ile, kwa sababu mwenyewe pia
Hakuna mtu aliyelipa chochote kiufupi.
Ah. Du. Right.
Na kama umepitia pitia labda kwenye baadhi ya videos ambazo zimetokana na hiyo event, kuna video yeye yuko jukwani anasema hii ndio maana halisi ya viingilio vya milioni sijui 100,000 sijui laki ngapi.
Yes.
Kuna mtu alisikika akasema kwani kuna watu wamelipa kiingilio huko?
Morash. Tuanze, turudi kwenye business yetu. Mimi yaani tusionekane kwa
Tulianzia kwenye matamasha, tuna make clear imekaa fresh.
yeah, tufanye kwamba
Na nikwambie kitu kimoja. Sio kwamba mimi labda naongea na chuki binafsi sijui na nini, lakini ni vitu yani viko open, kila mtu yani huwezi kudanganya mamia, umeelewa?
yeah. Yeah.
Mtu mmoja unaweza mdanganya, tukikaa mimi na yeye tunaweza tukadanganyana, lakini pia huwezi kumdanganya siku yote.
Yes. Yeah.
Kuna siku nitajua tu ukweli.
Unajua ukweli, sawa.
Yes.
Mamia ni ngumu sana kuyadanganya, umeelewa sijui, kwa sababu watu wanakuwa ni wengi, itaenda itaenda, huyu ataongea hichi, ataongea hichi, ukweli utapatikana tu, umeelewa sijui.
Yeah. Yeah.
Lakini pia ni wasii au niwape angalizo kidogo wasanii wa Morogoro.
Yeah.
Katika watu ambao Binafsi najuta kuwaweka karibu na maisha yangu au kuwaweka karibu na career zangu ni Srevo.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Ipo siku nitawaambia ukweli. Alafu nitawaambia
Basi tunakuomba DJ Townsend basi tuambie ukweli leo.
hapana. Yaani hichi kitu nitakuja, ipo siku tu itafika.
Ndio.
Kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda unaangalia, unafanyaje, unachukua hichi, unasema basi ubinadamu mwache, ubinadamu mwache.
Ndio.
Lakini ipo siku sasa vitafika hapa.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Nitawaambia watu ukweli na nitawaambia sasa wasanii kwa nini wawe makini sana na yule jamaa.
Yeah. Turudi kwenye business yetu tumalizie. By the way, kwako best DJ wako kwa hapa Tanzania kwa time hii hapa.
Ndio. Yes. Best DJ wangu kwa sasa DJ Delvic.
Yes, wa kwanza. Tunataka watatu tu au wangapi tuweke hapo kijukuu?
Watatu mbona wanatosha?
Wanatosha? Yes, wa kwanza huyo.
DJ Delvic,
Yes.
DJ Sama,
Ndio.
Ali B.
RV.
Yeah.
Nitegemea kwamba hapo atakuwa 7. Ila fresh.
Huyo wewe huyo sasa unaweka kwenye watatu wako.
Au mimi. Au sio?
Sasa ukiachana na DJ pia na issue zingine zingine ambazo umezizungumza, pia ni manager wa artist.
Yeah.
Yani nimeona kwenye bio yako pale ni manager artist.
Ndio.
Na kumekuwa kuna mazoea sana kwenye masuala mazima ya kumanage. Yaani mtu yeyote ule anaweza kamanage. Nakumbuka last time pia nilikuwa na mwanangu Mylon Kiza akaniambia, umeneja mbona sio taaluma? Hata wewe mwenyewe unaweza ukatoka zako tu huko ukaamua tu usimamie tu ukasimamia.
By the way, anachoongea kijukuu ni kweli.
Ndio.
Ni kwamba
Mpaka mwenyewe nikasema mwenyewe naweza nikamchukua mwana tu nikamsimamia kikubwa na kikubwa
nikamchukua Jokes hapa, nikamsimamia. Hii kauli ipoje?
Sasa
Unaungana na Myron?
kwanza wewe umesema unaweza kuwa na kibunda kumchukua msanii kwa manage. Kumanage msanii sio hakuhitaji hela. Unaelewa? Manager ni mwajiriwa. Unaelewa? Kama Mia asingekuwa chini ya IM Music, ina maana mimi ningekuwa mwajiri wangu angekuwa ni Mia.
Yeah.
Unaelewa? Au kama Mia angekuwa na kampuni yake, ina maana mimi ningekuwa mwajiri wangu ingekuwa kampuni ya Babi Mia, ambao kiuhalisia Mia ndo angekuwa bosi wangu. Lakini kwa sababu Mia yuko chini ya IM Music, mimi ni mwajiriwa wa IM Music. Mimi namsimamia Babi Mia kwa sababu ni IM Music wameniajiri kumsimamia Babi Mia.
Yeah.
Umeelewa sijui? Manager ni mtu ana manage msanii, anasimamia zile protocols, kitu gani anatakiwa afanye, kitu gani wapi anatakiwa aende, nini kinatakiwa kifanyike.
Yeah.
Mimi ndo nawasilisha kwamba Mia jana amerekodi au Mia anatakiwa kwenda session siku fulani, kinahitajika hichi na hichi, tunahitaji payment labda ya studio fulani, umeelewa, producer fulani tumapproach, tufanye payment naye, tuombe session. Mimi ndo naomba session kwa producer, umeelewa. Kama kuna collab mimi ndo nafanya contact na msanii ambaye anatakiwa kushirikishwa, umeelewa, sijui arrangement za usafiri, umeelewa, atafika muda gani, mimi ndo namfikisha, umeelewa, anatakiwa aende kwenye interview, anatakiwa afanyeje, hivyo vitu vyote mimi ndo na deal navyo.
Yeah.
Lakini tofauti na hapo pia mimi ndo napokea simu kwamba Dani anataka nini, I mean, anataka labda interview, umeelewa?
Interview labda. Yeah.
Yeye atanicheki mimi kwamba bana nahitaji interview na Babi, umeelewa? Siku gani, siku fulani. Kwa hiyo mimi nitacheki na taratiba ya Babi, nita contact na Babi kwamba bana kuna interview hivi na hivi siku fulani sehemu fulani, uko free muda fulani, yeye sawa.
Yeah.
Kwa hiyo sisi mimi nita confirm,
Yeah. Yes.
yani hivyo.
Of course. Morash, tunataka tu sign out. Yes. Na labda DJ Townsend tunamaliza, tunataka tufunge chochote kile sasa hivi.
Ndio. Yes.
ambacho hujakisema ila natamani naona hichi kichi nini nayo nyongo hii.
Sisi basi hivyo tumevipokea. Unaelewa?
Kwa nini umeangalia sana hapo?
Kwa sababu kuna vitu ambavyo wanasema exclusive, eh?
Ulikuwa uvijui.
Vijui. Umeelewa?
Ehe, cha kumalizia sasa.
Okay, by the way, my name is DJ Townson, the Hype Daddy.
Yeah.
Unaweza kunifollow Instagram kama DJ Townson, lakini TikTok pia DJ Townson na sehemu zingine zote, Snapchat, wapi, Facebook, YouTube pia, umeona.
Ndio. Yeah.
This coming May nadhani.
May, yeah.
Aha, ta drop EP, itakuwa na nyimbo 5. EP yangu itakuwa inaitwa Timeless.
Time race.
Ehe, tegemea vitu maajabu huko ndani.
I believe kwamba after hiyo pia utakuwepo hapa, utatu brace pia.
Of course.
Tutapiga story.
Msanii yote mkubwa tumtarajie.
Kwenye EP almost nadhani nimefanya mwenyewe tu.
Ah, uchoyo huo.
Yeah. Baada ya hapo kutoka kuna ngoma zingine zinafuata back to back.
Yeah.
Unajua mimi sijatoa wimbo for kama 5 years hivi.
Ah, kitambo eh. Yeah.
Kama miaka 5 imepita sijatoa wimbo.
Yeah.
Kwa hiyo nataka nitoe EP kwanza, alafu baada ya EP tutaendelea kutoa ngoma back to back.
Big time.
Yes, by the way, kwenye podcast ndo tunamaliza kama hivyo. Nilikuwa na DJ Townson microphone namba 3, lakini pia microphone namba 2 yupo Kijukuu. Ehe, Morash, ambapo tulikuwa tunapiga story mingi sana na DJ Townson, amegusa mambo mengi sana. Yes, kaa tayari kwamba ana EP yake ni Mei, eh?
Yeah, man.
Yeah, ehe, kaa tayari kabisa, lakini pia after hapo atakuja napo hapa hapa baada ya kutoa hiyo EP. By the way, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online ili kuhakikisha unapata zile taarifa zote ambazo tunazidi kuzi-upload kwenye channel yetu. Bana, shout out ziende kwa cameraman Jokes ambaye yupo nyuma, ambaye anahakikisha sisi kwenye podcast ya Fim Online tunang'aa kama hivi. Shout out zote ziende kwake bana. Mpaka pale baadaye. Bye bye.